Rais Uhuru Kenyatta amewasuta wanasiasa kutoka Mlima Kenya wanaoandamana na naibu wa rais William Ruto katika mikutano tofauti, huku akiwataka kuwashughulikia waliowachagua. Rais Uhuru Kenyatta alizungumza kwa lugha ya Kikuyu katika mkutano uliowaleta pamoja waumini wa madhehebu ya Akorino. Alisema wabunge hao wanaozurura wakimkejeli wataona cha moto. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi na taarifa hii.
Ingawa mkutano huu ulikuwa wa kidini hasa kwa waumini wa madhehebu ya Akorino, Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa mgeni wa heshima alitumia jukwaa hilo kupitisha ujumbe mkali wa kisiasa, na kubwa zaidi lililoonekana kumkera ni kuzidi kushika kasi mrengo wa Tangatanga unaompigia chapuo naibu wake.
Na ũmũthĩ nĩ nguga na ndaria na lugha itũ na no ngũthiũrũrũka gwitũ na nĩ ngwĩra andũ mĩkora ĩno tũthurĩte tũreta siasa matigecirie niĩ ndĩ kĩhĩ kĩao, matigecirie niĩ ndĩ kĩhĩ, nĩ twaigua na matikũndũgamia barabara ĩrĩa ndĩthondekeire ĩrĩa ndĩrenda gũkinya na kũrĩa ndĩrenda gũtwara andũ aitũ na kũrĩa ndĩrenda kũmakinyia.
Akizungumza kwa lugha yake ya mama, Rais Kenyatta aliwageukia wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wanaoandamana na naibu wa rais kila wakati wakipiga siasa za mwaka wa 2022.
Gĩko gĩkĩ gĩtige gũtinda gĩkĩngia gũkũ makĩ ĩ nĩ twaiguithania.
Rais amesema wanaomkejeli katika majukwaa ya siasa ni wale waliotumia jina lake kutafuta kura na kwamba hata majukumu yao ya uongozi yamewashinda.
Mũndũ angĩkorwo wĩ mheshimiwa, coka gĩcagi gwaku wake cukuru wĩkĩrĩre andũ thitima na mbeca iria ũhetwo, tiga gũkũ gũthiũrũrũka ũgĩtwĩraga ũrĩa ũkaneneha. Gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũtarĩ na andũ aya,
Kuhusiana na mjadala kuwa rais amebakia jina tu na kwamba hana mashiko ya kisiasa, kiongozi wa nchi ametoa kauli yake.
tondũ manyonaga ngirĩte ũguo mageciria nĩ kuga ndoigire ndirenda siasa. Ĩ ine mũranjigua?
Naibu wa Rais William Ruto, ambaye pia alikuwa mgeni katika mkutano huo, alitoa hakikisho la kushirikiana na rais kutekeleza ahadi zao za uchaguzi.
Wewe ulinichagua nikawa naibu yako. Mimi, Mheshimiwa Rais, I want to say I thank you very much for making me the person that I am today.
Hata hivyo, gavana wa Nairobi Mike Sonko alisema Rais Kenyatta bado ni mchanga kuondoka ulingo wa siasa, huku akiwarai wa Kenya kukubali mabadiliko ya katiba yatakayompa mamlaka zaidi.
Na kama tutaenda kwa mambo ya referendum, mimi nataka rais, na hiyo ni opinion yangu, mimi naomba rais kwa ile referendum kama ni ya ukweli, yeye bado ni kijana, ni miaka 56.